Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Amen.
Mhubiri wetu, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Kwenye umepungukiwa, umesema mengi tena ya lazima, Mungu akuzidishie.
Mm.
Imefika wakati ya kuombea wenye walisikia hili neno, labda na wataweza kutengeneza. Acha tumwalike pastor aweze kuombea hili neno na kuombea wenye wanatamani kutengeneza. Uwe karibu.
Mungu Baba yetu, tunashukuru kwa neno nzuri ambayo tumepokea kwa leo.
Mm.
Neno lako ni chakula cha kiroho kwa safari ya kwenda mbinguni. Kutafuta Bwana, tutafute kwa maana ungali unaonekana, ungali unapatikana.
Mm.
Hii inaonyesha na inasema, neno lako linasema wenye mawazo mabaya.
Mm.
Watu mara nyingi kujulikana kwa matendo. Unaona huyu mtu anatenda hiki na hiki, unajua huyu mtu iko katika hali hii.
Mm.
Lakini kwa mawazo hawajulikani.
Mm.
Wenye mawazo mabaya waiache. Na kwa muda kama huu tunaomba Bwana, kila yoyote ule ambaye anaweza kutengeneza mawazo yake, ana mawazo ambayo haifuatani na neno la Mungu, mawazo ya chuki, mawazo ya matengano, mawazo ya ugomvi, mawazo ya vita, mawazo ambayo haina amani, wote tunawaleta mbele zako Bwana, ili uende kuwakutana walio na mawazo ya kisasi, alinifanyaka hivi na mimi nitamfanyaka hivi.
Mm. Mm. Mm.
Hao wote tunawaombea ili waweze kujua kama kisasi ni cha Bwana, na watakapokiri mawazo yao, Mungu uwasamehe.
Mm. Mm.
Tunapoomba tunajua Mungu unasikia na utatenda, katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amen. Haleluya.
Amen.
Imefika wakati ya kuombea mahitaji. Mahitaji nitayaleta mbele za Mungu. Na katika kumalizia malizia tunaenda ukingoni wa ibada letu. Nitamsihi mhubiri wetu wa leo ataombea kutawanyika. Tuombe. Mungu mtakatifu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega.
Ndiyo.
Bwana, asubuhi ya leo tumekusanyika tukiwa na mahitaji mbalimbali. Baba, wewe umeyajua na kuyatambua. Tuna mahitaji ya magonjwa Bwana. Wewe ni Mungu mzima. Wewe ni zaidi ya waganga wa dunia hii Bwana. Wadokteri wameshindwa na magonjwa mbalimbali, lakini tunajua kama wewe ni Mungu mzima, wewe ni zaidi ya wadokteri wa dunia hii. Baba, wewe unaganga bila kidonge wala shindano, unaganga kwa neno. Baba, tenda kadri ya mapenzi yako.
Kwa jina la Yesu.
Baba, tunakuonesha wale wenye kuwa na mahitaji ya uzazi Mungu. Watu wanaomba kuwa nao na mtoto, wanaomba kuwa na watoto Bwana, wanaomba kuwa na uzazi wenye kwenda safi. Baba, nao pia uwakumbuke. Kuko wenye wanafungwa katika magereza bila hitimai, bila makosa ya kuonekana Mungu, nao pia uwaendee. Bwana, tunakuonesha wapendwa wenye kuwa katika makambi Bwana.
Ndiyo Mungu.
O Senyeri, wanateseka, wamefungwa misaada, wamepewa siku za misaada.
Kabisa.
Mungu uwaendee nao pia. Fungua roho za wale wenye walifunga hiyo misaada, uwaendee Mungu na ufungue roho zao Mungu. Na mengine yenye hatukuomba wewe unayajua na kuyatambua, ututendee kwa rehema zako, kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa kuitwa na kuitika.
Kabisa.
Baba, tunakusii tenda kadri ya mapenzi yako asubuhi ya leo. Baba, tunaomba hivyo kupitia lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Na Mwokozi wetu Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa muda wote tulikuwa mbele za uso wako.
Mm.
Tunataka kutawanyika sasa, ila tunahitaji mkono wako wa rehema uongoze kila mmoja na utulinde tena hii wiki na mwezi huu tuumalize kwa neema kutoka juu.
Mm.
Pendo la Mungu, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyike na kila mmoja wetu.
Mm.
Amina.
Amen.
Amen.